Andũ a Tharaka mũrĩega? Muga wamama hai.
Tafuta ya Kibaluya sasa. Ya boss ya Musalia.
Hebu nione salamu ya wamama.
Ya Kibaluya eh?
Allah,
Hata hiyo ni sawa, na uweke sauti.
we madhe kuja. Rafiki yangu huyo madhe ananisalimia mpaka naona meno yote. Kuja hapa. Warembo hai. Warembo hai. Wewe sauti yako inasikika sana, kuja. Haya vijana hai. Allah, wewe mwenye kofia kuja. Wazee hai. Wazee hai. Mbona wazee siwaoni? Wazee hai. Kuja wewe mzee hapo nyuma ya chuma. Hapana, hapana, hapana. Hapo nyuma ya chuma. Wewe unaangalia nyuma na kofia ya Kiswahili. Pigeni makofi. Wamama bandio hai. Wewe ni mrembo sana, kuja. Sasa hawa si nimewasalimia na wakasalimika jameni. Niwagonge kila mtu 5,000. Wapigieni makofi. Vijana hai. Ala, mko chonjo eh? Sasa niwaambie, hata nyuma yangu kuja wewe, nitaenda na wewe nyumbani. Mheshimiwa Musalia na wabunge wote walio hapa siku ya leo. Unajua empowerment kwa Kiswahili ni kusema kuwezesha. Kufanya nini? Kama hatukuja hapa kwa mwaliko wa mbunge wenu, hizi pikipiki zingepatikana? Zingepatikana? Wakati huu sio wakati wa siasa jameni. Sasa mimi hata nashangaa tunataja mtu ambaye hana maana. Ukitaka kwenda Nairobi kutoka Tharaka, si kuna mahali kuna basi unatafuta imeandikwa namna gani? Nairobi, si ndio? Ukitaka kwenda Kisumu unatafuta imeandikwa nini? Ukitaka kwenda Meru ama Isiolo unatafuta Meru au Isiolo. Ukipata imeandikwa going nowhere, haiendi mahali, utaingia? Sasa nimesikia Nasoro hapa akisema ati yule afukuzwe, anafukuzwa aende wapi? Si alienda? Wewe ungefikiri ni Kabogo ningetolewa pale? No maito. Ni rahisi kutoa mtu. Lazima uwe fala. Lazima uwe nini? Lazima uwe nini? Sasa mimi ni fala? Mimi ni mjuaji ajabu. Ajabu. Na yetu kama viongozi ni kusaidia kuinua jamii, kuinua Wakenya hali yao ya maisha. Tunaelewana? Tunaelewana? Turaiguana? Mheshimiwa Musalia, hawa watu hawana shida mingi. Shida yao ni pesa mifukoni. Tuweke pesa kwa mifuko ya Wakenya. Kweli si kweli? Niguo kana tiguo? Si ndio namna hiyo? Sasa nyinyi muko na Kindiki, si ndio? Muko na Mheshimiwa Rais, au sio? Muko na Mheshimiwa Rais Daktari Ruto, si ndio? Ile hamuna ni pesa kwa mifuko. Na ndio sababu tunaenda vijijini kuwezesha, kusaidia wamama wapanue biashara, vijana wapanue biashara, ndio Kenya isonge wapi? Kenya isonge mbele. Wangapi wanasema Kenya isonge mbele? Niwaambie, mwenye funguo ya store mahali pesa iko si wengine ni Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Kindiki. Tekana tiguo. Sasa tukikaa hapa tunaweza pata njaa? Si ni tuwaulize tuongeze pesa mashinani, biashara za Wakenya ziinuke, ndio maisha ikuwe bora. Au sio namna hiyo?
Sasa kule kwingine utaenda ukifata nini? Rĩu wewe ona ũngĩenda mũhiki no ũkĩenda mũhiki ũtararugĩrwo. Mũhiki ona ndoĩ kũruga na ndarĩ na irio, ndarĩ na kĩndũ gĩa kũruga. Mimi naona tuache maneno mingi ya kutajataja watu. Hao watu hawatusaidii. Hao watu nia yao ati ni watutoe kwa serikali, watapanga vile watafanya wakikuja. Sasa wewe ukitaka bwana, si lazima ujue mipango yake ni gani? Ama utachukua tu bwana tu namna hiyo? Wawache ufala. Hii maneno ya kusombana, maneno ya siasa haifai, haina maana. Mimi kama waziri wa mitandao, kila constituency hapa Polytechnic tunaweka kompyuta 100 ya vijana kujisaidia. Constituency yote tatu tumeweka 100, 100, 100, na tutaongeza kwa sababu vijana ni wengi. Au sio namna hiyo? Sasa hiyo si ni kazi mmenipatia? Sasa hiyo jamaa mwingine muachane naye, hana maana. He is going nowhere. Sasa unaenda Amerika unaanza kusema kizungu mingi ya Kikuyu. Sasa wewe unatufanya mafala Kenya mzima, si ndio? Watu dunia mzima wanafikiri ni Kikuyu. Urathi kwaria Gikuyu kaĩ mũgũrũki mũre. Ũraria Gikuyu Amerika gĩake. Ithe tiarie how what's up how? What's up man, how you doing? Ama sio namna hiyo? Basi mimi sitaki kusema sana. Nataka nikuwauliza nyinyi kwa hisani yenu. Kaeni kwa serikali, hao ndio matunda ya uhuru inapatikana, matunda ya biashara kuenda mbele. Hebu imagine mama kama huyu kesho apate nyumba iko na maji ndani, iko na choo ndani, na ni rumu moja na mingine ya kulala, na analipa 4,000. Jamani, hiyo sio maendeleo? We mama, hutaki nyumba? We huyu hutaki nyumba? Mimi nitakutolea 50,000 yako ya kwanza ulipiwe nyumba. Enda uone Kimani Ichung'wah pale, nenda uone Ichung'wah. Sasa huyo ako kwa laini ya kuchukua nyumba ambayo ni yake. Mheshimiwa Ichung'wah, huyu mama sasa mimi nitatolea yeye 50,000 aweze kuingia kwa mradi wa nyumba affordable housing. Sasa familia yake watakuwa wakilipa elfu ngapi? Watakuwa wakilipa elfu ngapi? Nyumba iko na stima na maji na jiko ndani. Sasa hiyo sio maendeleo? Hiyo sio maendeleo? Wangapi wangependa kupata nyumba kutoka kwa serikali? Kumbe mnaelewa hiyo maneno eh? Mnaelewa eh? Yule mrembo alikuwa hapa ameenda wapi? Huyu naye nitaweka 20,000 ni mchanga aende naye apate affordable housing. Nenda kwa Kimani Ichung'wah. Wangapi wangependa nyumba ya serikali? Wangapi wanapenda SHA? Nionyeshe kama unapenda SHA. Mumejisajili? Eh? Wewe unajua Mheshimiwa Musalia ako na insurance. Kabogo ako na insurance. Kimani ako na insurance. Je, wewe? Je, wewe? Insurance yako ni SHA. Na SHA ukijisajili leo, ugonjeke kesho, utalipiwa hospitali na serikali. Nyinyi tunaelewana jameni? Mheshimiwa Ruto anafanya kazi hafanyi? Anafanya kazi hafanyi? Sasa wale wengine wangoje, ikifika 27 tutaweka kwa ratili, tujue ni nani yako na mipango. Na kwa maoni yangu, mwenye mipango ni nani? Mwenye mipango ni nani? Ndio mnamuita namna gani? Ngapi? Basi mimi nitarudi kwetu ni Kiambu hapa. Mimi ni waziri wa Kenya. Lakini nikirudi Kiambu niwaambie aje? Niwaambie aje? Hebu sema kwa sauti. Nyinyi watu ya runinga simuangalie watu wanasema aje bwana. Mnasema aje? Mnasema aje? Mimi nawapenda sana, asanteni sana kutoka kwangu shilingi 300,000.
Nikasalimie mabibi, nikasalimie mabibi. Si mnitafutie mwingine nifikishe namna hiyo. Ako wapi yule mnanipatia? Mmenipatia huyu? Si unikule hug tu. Niende na huyu? Mmenipatia huyu? Kabisa. Onyesha mimi kwa mkono. Asante, nitabeba yeye.
Yaani nyinyi, hebu niwaulize, huyu mama mumepea waziri, mna hakika sio bibi ya mtu? Mnapea waziri bibi ya mtu? Eh? Si mungechagulia waziri mwenye hana bwana? Ni comrade. Eh? Sasa si hata comrade anaweza kuwa ako na boyfriend, mletee waziri.